Toa moja peana ingine. We, chukua moja peana ingine.
Habari zenu?
Eh, mzuri.
Salama.
Niko salama. Karibu.
Haya, asante.
Unaweza kunyuka ya
Kuna space.
Ah, sawa.
So hivi nimeelewa kuna various so like yes.
Ishajazwa.
Hizo lazima sasa hiyo ndio kitu tunaita occupational safety, health and safety. Kwa site kuna mtu anaitwa environmental health and safety officer. So kazi yake ni to ensure that during the project implementation phase kunakuwa na safety. Safety lazima izingatiwe during the construction phase. So sijui kama ushaiona, but wakati kuna mjengo, kitu ya kwanza kunakuanga na hizi nets, hizi dust nets. Hiyo si hata siku hizi tumeziona hapa hii ya green. Then other than that, kunakuanga na wakiendelea kupanda kwa floor, kunakuanga na mabati pia zimewekwa. Sijui kama umeona. So unapata during construction, let's say maybe worker alikuwa amebeba block na kwa kibahati mbaya ikaanguka. So si unaona haitafika chini, hata kama itafika chini, the impact yenye itaanguka nayo chini si ile yenye ingekuwa kama hiyo mabati haingekuwa. Sijui kama unanielewa. Hiyo mabati like ina hold hizo zenye zinaanguka maybe kwa kibahati mbaya zina nini hapo instead ya kufika chini. So hiyo ndo kazi yao, so that also wale wanapita along that path ama along that site hawakuwi exposed to such kind of risks. Na hiyo ni kazi sasa ya environmental health and safety officer mwenye lazima akuwe kwa site during construction.
Maybe pale kwa questionnaire kuna mahali imeandikwa distance from the site. Kama wewe ni resident, kama my brother anatoka hapa Oilcom, unaweza tuandikia hapo jina ya kampuni yako. Itakuwa better. Na kama unatoka kama hapa ama ni Fortis ama kitchen, andika tu specific hapo. Lakini kama ni neighbor, maybe businessman tu hapa area, unaweza andika neighbor. Hiyo itakuwa sawa. Lakini kama mpaka road, unaweza indicate specifically your house.
Okay, maswali tunaweza endelea kuuliza.
Okay, katika tuseme katika hii area kama hii basi mpaka hapa kulikuwa na shida ya sewage. Sasa kwa mambo ya strategy gani yenye atakuja nayo yenye haitasababisha zaidi kuongeza ile nyumba?
Okay, kuna ile mambo ya nini ya kumanage hiyo waste water, atakuwa ana discharge waste water yake kwa sewer line. Sasa kwa hiyo sewer line tuta make sure kama si ni expert wake, tuta recommend akuwe na permit from Nairobi Water and Sewerage Company ndio aweze kudischarge hiyo waste yake kwa sewer line. Asifanye tu chini ya maji. Unajua hii Kenya yetu mambo ni nyingi. Sasa at least akuwe na hiyo permit. Unaweza akidischarge hapo, mtu atamanage hiyo waste ni Nairobi City Water and Sewerage Company, si yeye sasa. Yeye amewalipa pesa wafanye kazi yao kama serikali.
Yaani itakuwa tunaona sasa.
Ingie.
Si site, the liquid waste that will be discharged to the sewer line.
Grievances and chemicals.
Andika jina yako.
Itakuwa
Lakini
Na jina. Acha yeye atawapea.
ngumu sana kwa sababu any problems tutapata kiongozi hapo lazima kukuwe na mtu maybe like a point person can say we can address ama we can ask some questions Usaidizi
kila wakati. Yes.
Nyumba si itakuwa na watu wengi sana, itakuwa kubwa hii nyumba.
Hmm?
In terms of in a sense on site we have site managers.
Eh. Hiyo naleta.
And
Ya majina.
site manager, site supervisors, foreman,
Hapana. Huko mbele mimi nimefika ndio watu wa nimetoka Garden City.
Yes.
Sawa, recommend that.
By the way,
Yaani
kuuliza kazi inakuanga muhimu zaidi.
Hizi ni hizo majaza sasa. Ndio utapewa tu.
Manage copies from the time it was being constructed mpaka ikaisha, to avoid hizo issues zenye itakuwa. So I'm experienced with that. Na I think maybe to bring in the professional aspect, sipigi kazi, naongea tu. Kabisa. Unajua ni mzuri kuongea because you know you're dealing with watu wengi, so many stakeholders, interests ziko mingi sana.
Interest
So sitaki kuingia upato sana, lakini ningependa tu kila kitu ikuwe inafanyika poa so that hizi biashara zingine zisikuwe affected.
Ziko affected. Ama the next neighbor msikuwa affected.
So I will be interacting with you frequently because I manage a complex.
Yes. Yes.
So I go out there kwa maintenance, najua malori zikikuja, hiyo maji, the mixers and
Yes. Yeah.
maji, let's say like maji ikipasuka, tena because the njia ya maji inapitanga hapo.
Perfect.
So you see we share so many things.
Yes.
So ni mzuri sana tukuwe na, let's say, like understanding, tujue tuna deal na especially ukinipatia, naona kazi itaenda mzuri.
Yeah. Yeah. Kazi itaenda sawa sawa, mambo yote itakuwa covered. Yes.
Swali langu nayo linaenda tu kwa mambo ya usalama. Usalama wamejipanga kwa sababu sasa unajua tuko karibu na barabara, na hapa kuna biashara nyingi zinaendelea, na hii nyumba haitaanza na ishe leo, nyumba itakaa.
Yes.
Tumejipanga kivipi kuhusu usalama?
Sasa hapo kwa usalama, tuta make sure kumekuwa na chief na work na chief. Ama venye tuko hapa na kiongozi serikali yenyewe. Sasa any complaint, kitu yote maybe mtu amekosana kwa site, unajua time kuna wakati wa kulipana. Sasa time ya kulipana kama watu wa construction, watu wanaweza kukosana, mtu apewe pesa maybe less ama more, waanze kupigana kwa site. Sasa itakuwa managed kama grievance, kama kuna shida yoyote napeleka kwa assistant chief, anatupea recommendation zake na solve. Tuta make sure tumeweka na serikali, hatufanyi tu vitu.
Swali yangu ni hii, mimi nafanya kazi ya transport hii area sana.
Yes.
Hii barabara inafaa ipite gari mbili, ile inakuja na hii inapitana, lakini sasa hapa imekuwa shida zaidi. Sasa hiyo mtafanya namna gani mzuri hii iendelee hapa hiyo barabara?
Sasa on that issue vile tulikuwa tumesema we'll be working with the traffic marshals. Make sure magari inapita hivi, unasema kuna ingine inashuka, hii inapanda. Sasa tuta make sure hiyo kitu yote iko clean in the na pia kutakuwa na report tutaandika tupeleke NEMA, inaitwa Traffic Impact Assessment Report. Hizo vitu zote zitakuwa tutafanya. Yes.
Kwa majina ni Daniel.
Yes.
Kwa site nyingi unapata wakati mostly wakati mnachimba zile trucks mnaweka pale kando ya barabara, alafu mna ile inaweka ile mchanga. Mostly unapata ile kwa hiyo barabara kuna uchafuzi sana, sababu ni lami imewekwa matope, matope ikikauka inakuwa ni vumbi. Sasa kama mimi ni mtu wa pikipiki, vumbi inanisumbua sana. Hiyo mostly mimi mkianza hapa definitely hii barabara itakuwa na vumbi sana. So mna mpango gani na hiyo ya vumbi?
On that issue kutakuwa hizo time ya transportation ya material, kutakuwa na watu wanafanya cleaning after gari imetoka site,
Date ya leo 04.
Yeah.
cleaning itafanyika before after that.
Date ya leo 04.
Sorry?
Date.
Make sure hiyo Gari kimbia hivi, kuna debris zinaacha nyuma.
Ah,
Sasa tutakuwa inafanya clean up after every nini, every trip inafanywa clean.
Andika chini. Kwa hiyo.
Sasa hii
Make sure hakuna bumps kwa barabara.
maliza
Kando na bumps, vumbi.
Hiyo vumbi unajua sasa wakiachilia hizo mawe zinaanguka chini, wanafagia immediately, wana clean up. Haitabaki hapo ati uwache siku moja mbili iko pile. Inafanyia immediately. Gari ikitoka clean up.
Estimated time
Hizo vitu tunaambiwanga lakini mtu niambie kwanza ndio sasa.
of the excavation.
Alafu nipe kalamu.
Oh, hii iko na approximate ya
Wacha huyo alimaliza. Wewe kulienda aje tena kuita watu.
mixed use.
Watu wananiwekea lawama kweli.
30.
Sasa wewe anafanya makosa.
5 2 5.
Wewe anafanya makosa.
Okay, nauliza tena kwa upande wa operation. Nani mwenye atakuwa anafanya atatumia kama anafanya operation atatumia generator ama ni steam?
Time ya
Kama anafanya operation za hapa maybe kuna lazima atumie kama generator ama atatumia steam.
Already there's a power
Power.
Alafu andike date hapo juu.
Uniform wanapeana hapa.
Hiyo inatoka kwa
lazima kutakuwa na evacuation plan.
hii.
Evacuation kama stima zime wires zinawaka moto, lazima kuwe na evacuation plan. Na pia at the same time ndio upate KPLC, power ya KPLC, lazima ukuwe na permit yao. Na kupitia permit yao lazima ukuwe na hiyo management plan yao pia wanawako na wewe. Si hata unafanya in isolation, you alone, you work with the government, which is the parastatal Kenya Power Light Lighting Company.
But naamini pia before that pia kutakuwa na team itakuwa inafanya hizo vitu kuangalia kama kuna any hazard inawezekana.
Yes. Hiyo EHS, Environmental Health and Safety.
Bwana, pige kura
Yes.
levels
Yeah.
na
Yes.
you apply for
Nataka? Nasema?
transformer
Yes, in that process we will recommend that because unajua hizo ni nyumba more than 600 houses. Yes. Recommend them to have the nini specific hiyo.
Sijasikia mkuuliza mambo ya extension. Unaona at sometimes through you sitaki kuweka lakini it is very necessary that you ask.
Haina shida, haina shida.
Umeapply for 30 floors, inakuja unaongeza inakuwa 31, 32. Is there any measure that you put in place isi exceed?
So kaka naweza jibu hiyo. Kuna department kwa Nairobi City County inaitwa Department of Urban Planning. So hata huu client maybe hata tunaweza maybe alikuwa na intention ya kujenga hata 30, 35, 40. But sasa ni jukumu ya county, hiyo department ya urban planning ku approve, awa approve tu. So maybe alikuwa na a certain intention, akaambiwa we fanya ngapi ya 30. So department ya urban planning ndio iko na hiyo authority ya kuapprove proposals. So hata ni vile tu hatuna the approval from the county at the moment, but maybe in the next meeting kuna ile license, si license, siwezi sema ati license, but kuna ile approval from the county ya kuconstruct hiyo 30 floors. Then pia
Zoning. Zoning.
in terms of
In terms of, yani, what you are explaining ni in terms of zoning. Zoning yani inatolewa license yake.
Hata kuna kila area iko na zoning yake. Kama sasa hivi ukienda hizo pande za Kilimani, Kileleshwa, huwezi jenga zaidi ya 16 floors. Hiyo ni amendment ilifanywa juzi. So sasa hivi maybe useme uko na intention ya kujenga 2025, sasa hii ni sheria in that area usipite 16 floors. But for this area in terms of zoning bado kuna ile uwezo ya kujenga 30. Then vile boss pia amesema hapa, kuna hizo maybe intention Ya kualter. Maybe alikuwa na 30, anataka kujenga 35. So huwezi tu jenga tu. Sasa wewe umeamua umeongeza, umeongeza.
Hizo majina.
Kuna hizo approval. So kuna report yenye pia sisi tunatengeza on our end inaitwa alteration to the existing project. So hiyo ikifanywa inafanywa pia hand in hand na watu wa county wenye bado wataissue another approval depending on the assessment. Wakiona ni sawa, wanaweza hiyo go ahead kuongeze the number of so ni regulated, si wewe una
Hiyo ni jina yako.
Kama floor zitaongezewa lazima ipitie kwa ofisi ya chief.
Yes.
Alafu tena floor zikiongezewa lazima public participation kwa tatu nne lazima ifanywe.
Fine.
Hata vile Daniel alisema kuchimba borehole lazima ipitie kwa ofisi ya chief, lazima public participation ifanywe.
Hiyo pia ya borehole, ya borehole pia is another project of its own.
Haiwezi tu yeah.
Then hiyo pia inakuwa handled na Water Resource Management Authority. Hiyo inakuanga na ofisi yao hapa North Uganda, wanakuanga na ofisi yao hapa. So assessment inafanywa, borehole wanaangalia hiyo maji yenye itakuwa abstracted from hapo iko safe for consumption. Then pia hiyo borehole wataangalia the depth yenye ile itaenda. So ikichimbwa hawataki kukua pia an inconvenience to other people wenye wamedrill boreholes, because wanaweza drill borehole iaffect wengine wenye wamechimba. So kuna hizo water levels zenye pia wanaangalianga during assessment na wana recommend ukichimba unachimba kiwango hii so that usinini maji yote una inconvenience other people, your neighbors.
Tujaona project information board tayari ama project information,
Nini?
Site.
the one which is normally they make with
Hiyo I think wataweka. Hiyo wataweka. Kwa pia questionnaire, sijui kama kuna ile we had only 16
Huyo hajaandika. Oh, zimeisha.
Na zenye zimeisha, but sasa unajua uzuri wa public participation ni sample tu tunataka, tungependa kila mtu ajaze tu, ni representation tu ya nini. But kama uko na concern maybe ungependa ku note down, because whatever we are feeling saa hii tutaattach kwa report yenye itaenda NEMA for review. So kama uko na any environmental concern, any pressing issue yenye ungetaka ikuwe sorted na watu wa NEMA, unaweza andika tu hapa chini. Hata hiyo yenye ishajazwa unaweza tu chukua uandike concern yako hapo chini, because unaona kuna wengine wameandika other pollution wamefill, wengine hawajafill. So maybe kama uko na concern, unaona mwenye hajaweka, unaweza weka yako hapo. So in as much as hazijatosha, bado tuko na hiyo space ya
Nyuma kuna ingine. Kuna
I think the question will be knowing the person who's going to be on the ground, because that's also determines how he's going to handle issue.
mimi sikuona hizo. Haukuandika nini?
I think that's the most important part. Because kama unajua mtu hayuko site ama mtu anakuja anakupatia a block, hakusikizi. That forms a very huge gap between complaint na kusikizwa.
Niko karibu kweli.
So I think knowing the person who's going to be on the ground to address the challenges zenye sisi kama neighbors ama sisi kama the immediate neighbors, I think that's also important.
Kabla nisahau, which is very important in line na chenye umesema Dan, kuna hiyo email address hiyo ya group, I think you can share.
Okay, sharing an email address it is not
Exactly.
si vizuri, but you can call either the project manager or the owner hapo kwa next meeting. But sharing an email, wengine wata misuse.
Then also, still on your point, kwa kila construction lazima inakuanga kuna foreman au viongozi wengine.
Akuje
Kwa construction site pia lazima kukuwe na environment, health and safety officer. Yeye ndo ana make sure PPE workers wako nayo, basically the safety of the site iko poa.
So in addition to the EHS officer, kuna other
Sauti ya
personnel.
Because you know that the health and safety officer and the personnel on ground hawezi kusaidia.
Kata zingine
So we need someone who we can ask at the end of the say we have challenges, say we have but
Ziko pale kwa huyo, kuna huyo hapa, na zingine ndio hizi.
Hiyo nimependa sana concern ya huyu jamaa. NEMA iko na offices kila county. In Nairobi, ofisi iko hapo Nyayo House, 16th floor. And actually, sijui kama mumerealize, saa ingine kuna watu wanaendelea na mjengo, then unasikia all of a sudden license imekuwa revoked, ujenzi haiendelee. So hiyo inakuanga maybe the area residents wamerealize maybe kuna hiyo contravening of the laws zenye zilikuwa zimeweka. So wana channel their complaints, unaweza enda physically NEMA Nyayo House 16th floor, raise your concern, then sasa they will be on their case, watakuja wa verify. Maybe kama kuna complaint wakuja wa verify. Then on the same wakipata kuna complaint wa issue an enforcement order. Kama client hatasikia kabisa, NEMA wako na hiyo authority ya kurevoke hiyo license mpaka wa operate. But in the meantime, maybe unaweza sema maybe kufika huko inaweza kuwa tricky. That's why I was proposing tuko na email address, because pia si ndio tuna coordinate mambo, we are also answerable and accountable.
We leta hiyo, leta na kalamu,
So kuna email done Greenopet.
leta,
Unaweza andika tu insha greenopetconsultancy@gmail.com.
leta, leta.
Pia the other issue, kutakuwa na grievance management committee.
Iko wapi?
So unajua grievance management committee, ukiwa na issue na hiyo site, na the chair wa hiyo grievance management committee inafaa kuwe mtu wa government, which atakuwa ni serikali.
Oh, nilikuwa na shida iko wapi?
Alafu kutakuwa na level.
Ngoja latarudisha.
Kama kitu ni minor, unaweza ambia tu kutakuwa na site manager kwa hiyo site.
Kuna nini?
Unaambia shida ni mbona mna operate hivi.
Kuna zimeisha.
Kama unaona hawa respond, you go to the next level. Unatafuta sasa serikali. Haja kusatisfy.
Okay. Mimi kwa maoni yangu, kwa sababu kwa maoni yangu mimi mwenyewe naona, kwa sababu mimi nisingelijua ni sababu ya huyu amekuja hospitali.
Sasa hivi naweza kusema hata sijaambiwa.
So naona kama chief ama akiwa kwa hiyo management hiyo ya maneno na kupresent hizo grievances itakuwa rahisi.
Ndio nimesema.
Maybe to add on his point, we are just basically trying to say, Chief akona mandate yake.
Yes.
He has his own mandate. Kama oil to make sure that our garage ukipaka rangi kuna simiti inaingia kwa nyumba. You get, I have a mandate to make sure that all the tenants pale kando yangu biashara zao hazivunjwi na malori zao. So you see, there are things the foreman can't assist. There are things the site manager can't assist. I cannot go to the chief every time.
Yes.
You get, because he has his own mandate. So I think basically the idea of public participation is to basically showcase, say, the management and the chains of command in a way that you can escalate an issue amicably, so that to the satisfaction ya mimi kama Mpaka House, mimi kama mtu wa Tulip, ama mimi kama mtu wa Bandari. If there are any grievances, I know I can start with Abdallah. Two, I can go to a commander. Three, I can go to James. James is the worst case scenario now. You see, because you see, we are not saying there are going to be problems, but we are just trying to create a platform where nikiumia, I don't have to go to NEMA. I can call someone who can call shots. Because you see, who has your time? And we are not here, we are not in business to frustrate one another and site supervision because of my interest. It's just, I just need my problems addressed. Fine. Nishike shughuli yangu kama ni yeah. Basically that. So maybe on the next one, as you're coming, ni mzuri sana, so that it's not just an email, because you see, an email can go to spam, an email can go to, it can go unanswered for let's say like 3 months.
Yes.
You've not gotten any response. But you see, if you put a name to the face, this is Abdallah, you'll be dealing with Abdallah. Ama this is James, you're going to be dealing with. Ama this is Chief.
Tuna deal na chief, ukikuwa na shida yoyote come to him, he will address ASAP. Just like the way amenipigia, ameniambia there's a public participation, Abdallah, please come. And I've shown myself and so many others wenye wako hapa. I believe they have some other obligations zenye wako nao, but they took the time wakakuja hapa because they need to know what's happening as concerned neighbors, as concerned business people, as concerned fellow Westlands business people, kwa sababu wako na issues zao, baadaye watahitaji wasaidike. Au maybe pia kama kina sisi wenye tunataka kazi. Anyway, on a light note, eh?
So Daniel, sasa ni hapo kama unaweza kuwa kama tunakuwa na mkutano kwa next meeting, tunatoka ama representative wake.
Yes.
Yeah. Na hata tukimaliza hii mkutano ya tatu sio mwisho wa mkutano.
Si mwisho wa mkutano.
Kwange hizi kwa sababu itaenda miaka ngapi? Jengo miaka 2 plus hiyo ya kuishi.
Miaka 2. Basi.
So lazima kuna like residents ama those neighbors kuwa na ka WhatsApp group kenu, huyu chief akiwa kama chair wa hapo.
Kaa chair.
Yeah. Alafu sasa kila kitu ikikuja, hiyo representative anajua, chief anawaita anasema, "Hey, tulizungumza nini tukiwa kwa mkutano?" So hiyo representative na chief watawork hand in hand na neighbors.
Give you the reports.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Alafu mnaona, okay, with the chiefs, najua chief wanatembea hii mjengo yote kuhakikisha watu wa shop hiyo inaendelea.
Every Friday.
Hiyo ndio kazi ya chief ya.
That's the point.
Mnafanyanga hivyo chief? Yeah.
Mwingine ako na concern?
We ask if possible, because it's the one
Yes.